Ndio siwezi jua basi mtu mzima yule.
Huwezi jua maana nafsi za binadamu huwa wako tofauti. Yaweza kuwa yeye mwenyewe ana mambo yake. Wajua kila kitu ni furaha unajipa mwenyewe. Kwa hiyo mimi siwezi ingilia sana, lakini naona hizo ni porojo za mtaani, achana nazo.
Haya, ni sawa tuyaache mambo ya wenyewe.
Haya, karibu.
Haya, nimeshukuru.
Sawa. Ah, mimi sirudi. Ndio hivyo nikishaenda ni basi.
Sasa makao utapata vipi?
Si makaa hapa, wewe twende hii, kishamaliza makaa atakuwa shakuwa, twende tukapumzike bwana. Wewe huoni kuna jua?
Haya, sawa, twende. Tena tukazane kazini.
Ah, nikazane nini wewe bana, kama una haraka pita mbele. Kuna jua kweli, alafu makaa makaa. Angalau.
Wewe kwanza mimi ndio nimechoka kabisa.
Bana, mi naona kesho hatutarudi pale.
Kwa nini?
Si msema unchoka wewe?
Sasa hata kama ni kuchoka, ndio kesho tusirudi.
Aha, wewe walipwa.
Kwani haujui pale kuna pesa wewe?
Pesa gani wewe? Pesa gani? Mwanzo mimi kesho kuna mahali nitaka twende.
Twende wapi tena?
Ah, we. Nitakwambia hiyo kesho wewe, jipange ujue kesho masaa fulani nitakuja kufuata twende zetu, lakini mambo kwa mimi nitarudi rudi tena pale uongo. Mimi pale hapana, mimi sitarudi.
Habari zenu?
Salama.
Odi. Odi. Wenyewe huku. Odi. Wenyewe. Wenyewe. Odi, odi, odi. Wenyewe. Takuwa ametoka. Haina shida.
Asa wewe nawe pia umeamua pia usinisalimie.
Salamu zangu peleke wapi? Ama wewe ulipoamka huko kwenye nyumbani ukashukisha miguu yako mpaka hapo? Si salamu hizo, salamu za Mungu, zangu si lazima.
Sasa maringo yote. Unajua nilikuwa nimepanga nikutole mari.
Ehe, uje ufanye nini eti? Unitole mimi mahari? Mimi. Mimi Halima unitolee mahari. Haya, wajalipa nini? Kama ni kuku huna. Huna hata mbuzi, huna nini, hata na shuku hizo nguo ulizovaa Hamisi, umeomba wewe, wajanilipia nini?
Dada, lakini si ungemsikiza kwanza.
Nimsikize kwa lipi? Si ni kweli atakuja lipa nini huyu?
Mambo siku zote mwanamke mzuri anafaa kupata bwana mwenye umbea.
Hamisi mpenzi. Sasa wanasa hapo sasa. Mimi nilijua tu Hamisi, huyu Hamisi wetu ukimwona pita pita ana jambo. Haya baba, kuna nini?
Kumbe utazunguka kule huku bado utanikubali.
Wajua usinitibue, nitakufukuza hapa.
Haya basi. Haya mapi mmeyapata?
Gani tena?
Haya Mrithi.
Naam mzee.
Naona umenitembelea.
Ndiyo mzee. Ujio wangu mimi hapa ni kuhusiana na swala la hapa mtaani, mambo venye yako.
Endelea, nakusikia.
Kuna mambo na matukio mengi sana yani. Sijui niseme ni majini, sijui niseme ni chawi. Yaani mzee, kusema ule kweli sielewi. Si ulipata story ya Shebe?
Shebe.
Hivi huyu kijana tuseme ni kutumwa ametumwa au ni nini? Lakini ngoja mimi nimdanganye.
Shebe wa mzee Chimera?
Ya kuwa babake Shebe amepotea.
Nini?
We. Hamisi. Hamisi.
Sasa mwashangaa nini?
Ilikuwa tulie.
Kwanza umeenda saa ngapi mpaka ukaenda jua babake Shebe amepotea?
Achana na mambo yayo, kwenda saa ngapi na kwenda jua. Huyu Hamisi ni muongo, umempoteza wewe? Eh? Umempoteza wewe? Amepotea mpotea vipi? Ulikuwa naye?
Kumbe wanielewa, mimi naitwa Hamisi Mbea mwenye PhD zake.
Hamisi Mbea mwenye PhD zake. PhD gani? PhD gani? Baba hauna cha PhD wala cha nini. Hujui kinachoendelea, sawa? Baba Shebe hajapotea, yupo na yupo na atabaki kuwepo. Umempoteza wewe Hamisi, jamani, umempoteza wewe.
Unajua shida ya kuongea na watu ambao hawajui kitu ni unajua huu mtaa, na chini niwaambie ukweli, huu mtaa, hichi kijiji chetu kina wachawi wengi sana.
Huyo huyo.
Kusikia nilisikia juu juu, lakini mimi sijafika huko kwake, sijaonana na babake, kwa hivyo mimi sina uhakika wa hayo mambo. Kwani kuna lipi tena?
Mzee, ile tukio lilipotokea mimi sikuwa mbali vile. Nilisikia tu watu wakipiga manduru, mimi nikatokea. Kufika pale Shebe ameanguka. Hali yake haikuwa nzuri. Na kulingana na swala lile vile lipo, ilinishtua sana. Maana ashaanguka yeye, kesho labda ni mimi ama labda kesho kutwa mwingine. Nikasema wacha nijaribu kumfikia mzee, nikamuulize labda kama anaufahamu.
Lakini huyu kijana ni kama kuna vitu anajua kuhusu mtaa, lakini wacha nimpime.
Oh. Mzee wako yuko nyumbani?
Baba yupo.
Sasa Hamisi, umevuka mipaka. Umevuka mipaka na mipaka hiyo sijui waenda Somali, sijui waenda wapi, sijui waelekea wapi. Sasa nakwambia hivi Hamisi, wachawi uwaeka wewe ama wao waruka nao?
Naitwa Hamisi Mbea mwenye PhD zake. Sidanganyi, tulia dada. Baba Shebe amepotea na hajulikani alipo ni wapi. Kwa hiyo mimi naachana hayo. Baba Shebe amepotea.
Wewe habari hizo ulizisikia na nani?
Kwa hiyo niamini, si ndio? Mimi naachana hayo.
Ah, wewe na hebu keti tena Hamisi bwana. Baki Shebe kapotea, kapotea.
Naitwa Hamisi Mbea.
Twakujua Hamisi Mbea, lakini kwa leo tudanganya baba. Lakini wewe huoni kama hizi habari ni za kweli?
Lakini ameenda saa ngapi mpaka akaenda kujua kama amepotea?
Achana na habari za Hamisi kwenda saa ngapi. Asubuhi hii ya leo wewe kama huna habari basi nikwambie. Shebe ametoka zake mawindo kufika pale nyumbani kwake akaanguka na akazimia pale nyumbani kwao. Haya wewe ukiangalia kama si uchawi nini huo?
Kwa hiyo wamaanisha hapa kijijini kuna uchawi?
Hapa kijijini kuna uchawi, tena si ule uchawi mdogo, ule uchawi mkubwa, uchawi ambao mpanda chati mama upo. Uchawi ambao uchawi yani huo uchawi sijaonea wenzake. Wewe fikiria wewe. Yaani mtu aende zake akazunguke huko, akifika mbona wewe huko anguka chini ukazimia, anguke yeye. Alafu tena inaweza kuwa ni kweli babake amepotea.
Mbona hata nazidi kuchanganyikiwa? Yaani Shebe asubuhi amedondoka, saa hii babake amepotea. Kuendelea nini hapa kwenye hichi kijiji jamani? Yaani tukio baada ya tukio. We. Hey.
Sasa sijui kama kesho atakuwa nani tena.
Sasa kwenye hili swala mimi ningeonelea uende ukakae na babako umuulize. Hakuna ufahamu mzuri sana wa kuhusu hilo swala. Yeye anajua majibu yote hayo yote ya huu mtaa. Visa kama hivyo atakujibu tu ukimuuliza. Maanake hata pia yeye ni mtu mzima wako.
Mzee, unazidi kunitia hofu. Ni vile unavyomjua hatari mzee. Mzee wangu. Yule mzee ni mkali na mwenye hasira.
Hata nikakutia hofu, lakini uko ukijua yule ni babako. Nenda ukakae naye umuulize maswali yote na majibu atakupatia. Haya. Nilikuwa niko na shughuli huku ndani nafanya, kwa hivyo tuonana wakati mwingine bwana.
Sawa mzee.
Wewe nenda, nina shughuli ya kufanya.
Mimi naenda.
Mambo kasichana.
Poa.
Haya, mbona unipi amani kabisa roho yangu wewe?
Ah, we nawe. Kwani?
Kila nikikuona tu roho yangu mimi yatulia tu.
We, sawa.
Ah, watoka wapi huko?
Nimetoka huko akina Halima. Nimepata habari kwamba Baba Keshebe amepotea.
Amepotea?
Eh.
Baba Keshebe huyu amepotea?
Baba Keshebe amepotea, haonekani, ametoka shambani huko na bibi yake, kurudi hapo nyumbani hawamuoni kila mahali, mpaka wamerudi mpaka shambani kumtafuta, hawamuoni.
Ah, yeza kule mzee amejipinda tu kando anakojoa mzee wa watu nyuma sema amepotea.
Hayuko.
Haya wazee wangu, nimekuja hapa niko na matatizo yangu, na haya matatizo ni ya hichi. Sasa nimekuja kuomba nguvu. Kuna matukio ambayo yanatokezea hapa kijijini, ambao haya matukio mimi kusema ule ukweli yamenifikisha mwisho. Kuna wazee naona wanapotea kwa hali ambazo ni za tatanishi. Wazee wangu, nimekuja hapa kuomba nguvu. Zile nguvu nilizo nazo, naona hii shughuli imekuwa kubwa zaidi. Nimekuja hapa kwa nyinyi wangwana, angalau mnifungulie njia niweze kujua ili fumbo mtalifumbua vipi. Nataka nijue wanapotea kiharakati gani na ni nani ambao wanafanya paka kuwapoteza hawa watu.
Haonekani kila mahali, si chooni, chumbani kwake, nyumbani, mpaka kwa majirani. Wamerudi mpaka shambani na kuambia hawamuoni. Hapatikani.
Ama waweza kuwa wanaionea familia, mtoto wake mwenyewe ni mgonjwa. Haya, mzee naye amepotea.
Pale kwao. Mimi mwenyewe kwa ni tatizo.
Kuna Haya bana, asante kwa kunipa taarifa.
Haya.
Haya sawa bana, acha mimi niende hivi. Lakini nitakuja huko kwenyu bana, siwezi kukuacha hivi.
Wewe?
Huko kwenyu kwenyewe.
Kwa hivyo naomba msaada wenu. Oh, ndio. Sawa. Haya, nimeshukuru wangwana. Na hili jambo likienda vile ambavyo nyinyi mmenipangia, nitawaletea shukurani yenu. Asanteni sana wangwana.
Hassan, habari yako?
Mimi ni mzima dadangu, sijui na.
Salama. Watoka wapi huko?
Nitokapo kwa mzee Chirima hapo.
Mzee Chirima?
Ndio.
Yule ndugu ambaye ndugu yake ni babake Shebe?
Haswa.
Umetoka kufanya nini huko?
Ah, dadangu, siku zote mjumbe hauawi. Mimi nimetumwa tu na baba pale nipeleke ujumbe.
Hivi wewe huna habari kuhusu ile familia? Huna habari kilichotokea pale?
Hata sina, pengine uniambie wewe hapa sasa.